Hukumu ni malipo sawa na yale uliyoyatenda. Ukienda, unaona wanasheria wako hapa, ukienda mahakamani, kama inatokea umetenda kosa na pengine mshtaki wako amekupeleka mahakamani, mashtaka yale yatasomwa, utakubali au utakataa, lakini mwisho wa siku utahukumiwa, na ile hukumu italingana na kosa ulilolifanya. Tofauti ni kwamba mbele za Mungu katika hukumu ile, Mungu hata kuuliza umefanya au hujafanya, lakini matendo yako mbele za Mungu yote yanarekodiwa. Tunavyoishi duniani, matendo yetu yote yako mbele za Mungu. Mbele za Mungu yako peupe. Biblia inasema kisha nikaona kiti cha enzi. Anaposema kiti cha enzi, anazungumzia habari ya mamlaka ya Mungu iliyo hai. Unajua duniani kuna watu wengi wana viti vyao vya enzi. Marais nao wana viti vyao. Wabunge ukienda bungeni wana viti vyao. Mahakimu wana viti vyao. Watu wafalme wa dunia wana viti vyao. Lakini kiti cha enzi cha Mungu ndio kiti kikubwa kuliko viti vyote duniani. Nisikilize, naposema kiti cha enzi simaanishi kiti kama hicho alichokalia mzee wa kanisa au alichokalia wewe. Biblia inapozungumzia kiti cha enzi, sawa, inaweza kuzungumzia hivyo, lakini inazungumzia mamlaka. Mamlaka ya Mungu iliyo hai. Biblia inasema nikaona kiti kikubwa. Maana yake mamlaka ya Mungu ni kubwa. Marais wana mamlaka lakini zina ukomo. Wanakufa, wanapotea. Mamlaka zao zinanyang'anywa, wanachukua watu wengine. Marais inafika muda, muda wao unaisha, lakini muda wa Mungu ni wa milele. Yeye ana mamlaka leo, yeye alikuwa na mamlaka jana, yeye ana mamlaka milele. Ndio maana neno la Mungu linasema Yesu ni jana, leo na hata milele. Unapompokea Yesu, unapokea mamlaka kubwa juu ya maisha yako. Biblia inasema nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Anaposema cheupe maana yake nini? Cheupe maana yake ni kiti cha haki. Mamlaka ya Mungu ni ya haki. Hawezi kumhukumu mwenye dhambi kuwa mtakatifu, wala hawezi kumhukumu mtakatifu kuwa mwenye dhambi. Duniani kuna hongo zinaendelea, kuna rushwa zinaendelea. Mtu anaua lakini anaenda mahakamani anampa pesa hakimu. Hakimu ana hukumu tofauti, au pengine anampa pesa wanasheria, wale mawakili. Hamjaona hiyo? Na watu wanashinda kesi. Lakini nataka nikwambie kiti cha enzi cha Mungu ni cheupe. Mamlaka ya Mungu na hukumu yake ni ya haki. Utahukumiwa kwa kadri ya matendo yako. Mungu hapokei rushwa. Nasema Mungu hapokei nini? Mungu hapokei rushwa. Yale unayoyafanya siku moja utahukumiwa. Biblia inasema nikawa na kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake. Anamzungumzia Yesu Kristo. Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu wote. Wako wanadamu leo wanamdharau Yesu. Ah, yule si mtume wa kawaida, yule si alikula kama sisi. Oh, Wakristo sisi hatumdharau Yesu. Yeye ndiye atakayekalia kiti cha enzi. Biblia inasema hukumu yote ameniachia Baba. Yesu ndiye atakayehukumu ulimwengu wote. Lazima tumheshimu, lazima tupige magoti mbele zake. Neno la Mungu linasema na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Anaposema nchi na mbingu maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye utiisho wa ajabu. Ni Mungu mwenye mamlaka ya ajabu. Ni Mungu mwenye upako wa ajabu. Fikiria, neno la Mungu linasema na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Yaani hapa inajaribu kukuonyesha ya kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anapaswa kuheshimiwa kwa viwango vikubwa sana. Wako watu wanadharau maneno ya Mungu, wanamchukulia Mungu kama mtu wa kawaida. Unaona wanadamu wanavyomheshimu rais akitokezea, waandishi wa habari wanavyokuwa macho.
Mawaziri wanapotetemeka, wakati wote naweza nikatumbuliwa mimi, wakati wote naweza nikanyang'anywa ubunge, nikanyang'anywa uwaziri. Sasa wako watu wanaheshimu wakubwa zao, hawamheshimu huyu Mungu, hawamheshimu Mungu. Mungu lazima aheshimiwe kuliko kiumbe chochote duniani. Amen. Biblia inasema na mahali pao hapakuonekana, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Ndugu zangu, Yohana aliona maono, aliona wafu wakubwa kwa wadogo. Biblia inapozungumzia wafu wakubwa kwa wadogo, inamaanisha ya kwamba Yohana aliona hili tukio katika ulimwengu wa roho, lakini bado halijatokea. Lakini sisi hapa ni watu sasa hivi, si ndio jamani? Lakini Yohana ametuona sisi kwenye hukumu, tuko mbele za Mungu. Yaani ameona mbali sana wafu wakubwa kwa wadogo. Nazungumzia watu wote ambao walikufa tangu zamani zile, tangu Adamu mpaka wakati wa hukumu. Biblia inasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, watu wa kila aina watasimama mbele za Mungu. Wazungu watasimama mbele za Mungu, Wachina watasimama mbele za Mungu, mataifa yote. Kuna siku tutasimama mbele za Mungu. Waha wa Kigoma, Mwidiwe mbele za Mungu, watu wa Morogoro, Kamwene Kamwene mbele za Mungu, Wasukuma mbele za Mungu, Wanyakyusa mbele za Mungu, watu wa Burundi mbele za Mungu, wacheza mpira mbele za Mungu, wacheza karate mbele za Mungu, Mamisi Tanzania na mamisi Ulaya mbele za Mungu. Kuna siku moja wanadamu wote tutasimama mbele za Mungu. Biblia inasema nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Mama yangu, kuna siku moja utasimama mbele za Mungu. Dada yangu, kuna siku utasimama mbele za Mungu.